Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa jina naitwa Neema Henry Hiza, anatokea kata ya Kilale, ni mwanafunzi wa mafunzo ya ufugaji wa kuku Kuroiler F1, ni mwanafunzi wa mradi wa Tanga Yetu chini ya usimamizi wa AKM Glitters pamoja na ESRF. Tulianza kufundishwa kwa nadharia na vitendo. Kwa sasa tupo kwenye vitendo. Tulianza na uandaji wa banda. Kwenye uandaji wa banda, kwanza banda lazima liwe na nafasi, liwe kubwa la kutosha, alafu liwe na mwanga. Kwenye banda tulianza kusafisha banda, tukafanya fumigation, alafu kilichofuata tukamwaga malanda. Ni anashauriwa matandazo ya mpunga. Kwenye ile banda lazima uue pembe, kwa sababu linakuwa ni la pembe nne, natakiwa ulifanye ile la duara. Kabla ya kupokea vifaranga, tukiwa tushatengeneza malanda ya mpunga, tunaweka magazeti, tunayatandika, kwa sababu wale vifaranga tunaenda kuwapokea ambao ni wa siku moja, miguu yao ni michanga, haiwezi kutembea kwenye yale malanda. Tukimaliza kutandika yale magazeti, tunapokea vifaranga. Vifaranga ambao ni wa siku moja. Tukishamaliza kuwapokea wale vifaranga, ambao inategemea na idadi mtakaopokea vifaranga. Jumla ya vifaranga ilikuwa ni vifaranga 10,000 na vikagawanywa katika makundi matano, mabanda matano, kila banda ni 2,000. Siku hiyo ya kwanza tuliopokea, kabla ya yote tuliwapa glucose, ambayo glucose ile tuliwapa kwa muda wa masaa 2 kwa sababu ya uchovu na kuondoa stress. Baada ya masaa 2 tukawapa dawa ambayo inaitwa Nemovit kwa ajili ya kuondoa stress, na chakula ambacho kinaitwa starter kwa siku moja. Ndani ya siku 7 tukaja kuwapa chanjo ya Newcastle ambayo ni kwa Kiswahili ni mdondo au kideri. Tukawa tunawapa tena vitamini na ndani ya wiki 2 tukaja tukawapa chanjo ya gumboro. Kwa mimi binafsi naona mradi ni mzuri na natamani uendelee, kwa kuwa nitakuwa nimejua mengi na nitakuwa mwalimu kwa wenzangu na natamani tuendelee.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.